Niseme tu kwamba ushirikiano wa Jeshi la Polisi na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ni mkubwa. Tumekuwa tukipokea ushirikiano wa kutosha, na kama ulivyosema, Jeshi la Polisi ni chombo cha Muungano. Kwa hivyo linafanya kazi pande zote mbili za Jamhuri, na sisi tunaridhika na utendaji. Nimepata nafasi ya kukutana na kamishna, maana yake na yeye ni mpya, na tumejadili utendaji wa kazi, lakini tumejadili vile vile changamoto zinazokabili jeshi. Nilimhakikishia na napenda nikuhakikishie na wewe kwamba Serikali ya Mapinduzi itatoa kila aina msaada utakaohitajika kwa kadri ya uwezo wetu tutakaokuwa nao katika kuhakikisha kwamba jeshi hili linatekeleza majukumu yake kwa ufanisi. Na kila mara tutakuwa tunakutana, tunashirikiana. Natambua kuna vikao vya vyombo vya ulinzi na usalama vyenye nia na madhumuni ya kufanya kazi kwa pamoja. Kwa sababu vyombo vyote hivi lengo lake kuu ni kuweka usalama wa nchi. Kwa hivyo tunashukuru kwamba ushirikiano upo wa kutosha kati ya vyombo vyote na kati ya vyombo na serikali, na kama nilivyosema awali, basi tutakuwa tayari kuendeleza ushirikiano huo, lakini wakati huo huo kujitahidi kutatua changamoto ambazo zitakuwa zinakabili majeshi yetu haya. Kwa hivyo nikushukuru kwa kuja kuniona na kujitambulisha rasmi, na nikutakie majukumu mema, na milango yetu iko wazi wakati wowote. Ukiwa na jambo la kushauriana, basi usisite kufanya hivyo. Karibu sana. Asante.
Hilo tumelichukulia kwa maanani sana na tumekuwa kwenye mapitio mbalimbali tukijaribu kuangalia utekelezaji wa haraka wa maelekezo yale ambayo alitupa. Maana alisema mipaka hata humu ndani sio salama. Kwa hiyo tunatekeleza kwa haraka, na jana tulikuwa na kikao kikubwa kikijadili hayo, ambapo tulikuwa pia na maafisa wakuu kutoka Serikali ya Mapinduzi, polisi upande wa Zanzibar. Tulikuwa nao jana, tuna kikao kirefu sana kizuri sana ambacho tumekwenda tumefikia na kupata mwafaka. Kuna mambo mengi sana ambayo tunakwenda kuyafanya. Tuna mambo ya rotation tunakwenda kuyaangalia, lakini tunakwenda kuangalia ni wapi kwenye matatizo na tunakwenda kuziba kwa kuangalia rasilimali watu tulionayo Tanzania bara na rasilimali watu tulionayo Tanzania visiwani, ili tuweze kuiweka hali hiyo katika balance ambayo inahitajika, lakini pia kutimiza maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni kweli tuna matatizo mengi ya vifaa, vitendea kazi vimekuwa ni shida kwa wakati na muda mrefu kidogo, lakini kwa kipindi hiki serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, amejitahidi na sasa hivi vifaa vimeanza kuingia. Tumeshapata magari, sasa hivi yameingia magari kama 72 tunayo, lakini kuna magari ambayo yako kwenye meli yanakuja 78. Tuna magari mengine 117 yanamaliziwa kiwandani ili yaje, lakini pia ni pamoja na vifaa vingine mbalimbali vya utendaji wa kazi. Lakini vile vile zimetolewa fedha za kutosha kwa ajili ya kufanya shughuli nyingine ikiwepo ni ununuzi wa vifaa vingine ambavyo si vifaa magari. Kwa hiyo kimsingi huku tunakokwenda hali itakuwa nzuri, na kwa kuanzia kwa magari yaliyofika haya tumeweza kugawa magari 10 kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ambayo kila mkoa umepata gari moja, na kikosi cha kutuliza ghasia, chuo cha polisi imepata gari, na tunategemea magari mengine yatakapokuja tutayagawa kulingana na kile tutakachukua nacho. Lakini kimsingi tatizo hili tunaamini linakwenda kuisha hivi karibuni.